E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, kuna ile site ambayo nilikuja kwa mara ya kwanza kabisa, nilikuja na nikatoa ufafanuzi kuhusiana na hii underground. Tulikuta na mteja alinileta kwa mara ya kwanza nije kusurvey na alihitaji tuendelee na palipoishia fundi mwenzangu, lakini nikampinga kwa sababu fundi mwenzangu aliweka nguzo za milimita 12 na aliweka nondo 4. Kwa hiyo nadhani nilieleza changamoto yake na kila kitu. Kwa hiyo mimi nikaingiza material, tukakubaliana tena kazi upya. Kwa maana kama kazi nimeianza upya vile. Kwa hiyo nimesuka milimita 16 ambayo ni hii hapa, nikasuka na ringi ya milimita 8 and then nikaotesha bezi zile kule chini kama ambavyo unavyoona. Umeona bwana eh? Ambapo kwa kule kwenye nguzo ile pale na nguzo hii hapa tayari tushazimwaga. Lakini kimsingi ni kwamba bezi zenyewe ni zile pale, ambapo huyu fundi wa mwanzo hakuweza kuweka hizi bezi za chini na nondo alisuka chini ya kiwango, alisuka nondo za milimita 12. Lakini kwa sasa hivi tumeshapasua zile sehemu zote ambazo yeye aliotesha nguzo. Na maana kila sehemu ambayo unapoona nguzo yeye alishaweka nguzo zake za milimita 12. Sasa nadhani nilisema kwamba sio kila fundi anaweza kufanya kila kazi ya ujenzi. Kila fundi ana viwango vyake. Umeona bwana? Kwa hiyo unapomuita Mr House ujue kabisa unamuita engineer ambaye ni mbobezi lakini ni professional kwenye kazi hizi, professional kwenye utendaji, professional kwenye makaratasi. Umeona bwana eh? Najua ninachokifanya. Kwa sasa hivi tumevunja zile nguzo kama mnaona hapa wadau, unaona pamevunjwa vunjwa. Nguzo zote tumevunja zile nguzo zake. Tumeotesha za kwetu, tumechimba mashimo ya bezi. Sasa hivi tunafanya hiyo installation ya bezi zetu hizo kwa ajili ya kusapoti hizo column zetu. Kwa hiyo kote humu tumevunja kwa sababu kinachobeba mzigo kwenye hizi nyumba za underground ama gorofa si matofali. Kinachobeba mzigo ni hizi column, ni nguzo. Kwa hiyo kama utafeli kwenye swala zima la kufanya setup ya nguzo, ndio unakuta gorofa linashuka, gorofa linafanya nini kwa sababu ya kufeli kwenye setup ya nguzo. Kwa hiyo unatakiwa uhakikishe kwenye swala zima la column una do better, unafanya vizuri. Lengo la dhumuni ni kwamba ili mzigo utakaokuja juu uweze kubebwa vizuri, kwa sababu tofali hazibebi mzigo. Mzigo unabebwa na column. Kwa hiyo nadhani hapo mmenipata vizuri wadau wangu. Cha msingi ni kwamba uhakikishe fundi unayemwita kwenye site yako awe fundi ambaye ana professional, lakini pia amesomea hilo jambo. Sababu mafundi wa mtandaoni sasa hivi wako wengi sana. Kuna vijana wengi sana mtandaoni wanafanya shughuli za ujenzi. Kwa hiyo ukikurupuka unaweza kukutana na madalali, mtu ambaye yeye sio fundi, ana professional, mwisho wa siku anakuja kutokea mambo kama haya. Sasa hao unaweza ukawapa kazi ya chumba kimoja, vyumba viwili, lakini tukija huku kwenye hizi kazi baba hizi zina wenyewe. Sio kila fundi anaweza. Na kazi ambazo naweza kusema zinakuwa kidogo mtihani ni huu ukanda wa Malamba Mawili kidogo, hii Kimara Kimara, Mbezi, Kibamba, kwa sababu udongo wake nimeeleza jana ni udongo wa mfinyanzi. Kwa hiyo unapohakikisha unajenga nyumba maeneo hayo, hakikisha uwe na fundi mzuri sana, kwa sababu ni sehemu ambazo ni korofi, tofauti na Chanika, tofauti na Kisarawe, wapi wapi huko kidogo maeneo yake yanakuwa yana mchanga mchanga, lakini huku hakikisha unapata fundi wa kweli kabisa. Kwa hiyo mpaka hapo sisi tumemaliza, na leo tunabana nguzo zetu na tunachanganya zege, lakini tutafanya pia installation ya hizi beam zetu. Tutamwaga zege zote, kwa maana zoezi la hizi bezi tunamalizana nalo leo, na zoezi la nguzo kumwaga tunamalizana nalo leo. Kwa hiyo kitakachofuata sasa hapa ni kufanya mahesabu ya kuweza kumwaga hii slabu yetu hapa baada ya hizi nguzo zetu kukauka. Ina maana tutapiga boksi la slabu and then tutasuka nondo zetu hapa juu. Lengo na dhumuni, inshallah ikimpendeza Mwenyezi Mungu, mpaka next week tuwe tushamwaga ili jamvi hapa. Mimi naitwa Mr House Decoration, mdau wangu. Kama bado hauja subscribe, fanya subscribe. Lakini pia hii video ya hapa nilipokuja mwanzo na mpaka nilipofikia ipo kwenye YouTube channel yetu, unaweza ukaenda ukaniangalia, ama kwenye TikTok yetu unaweza ukaenda pia ukaona tulivyokuta na kulivyokuwa hapa sasa hivi. Naitwa Mr House Decoration. Don't forget to subscribe.